Uganda yafikisha wagonjwa 18 wenye virusi vya COVID-19. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amethibitisha ongezeko hilo la wagonjwa wapya wanne wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona, na hata hivyo kufika idadi ya wagonjwa 18 nchi humo. Aliendelea kwa kusema hawa wagonjwa wapya walikuwa kwenye hoteli zinazotumika kama karantini na sasa wameshapelekwa hospitalini, na wagonjwa 14 wale wa mwanzo wanaendelea vizuri, alisema Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Tukiachana na habari hiyo aliyoisema Museveni, lakini pia Uganda imeripotiwa watu wawili wapigwa risasi kwa kukiuka agizo la kutotumia usafiri wa umma. Siku chache baada ya Rais Yoweri Museveni kusitisha huduma za usafiri wa umma ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, watu wawili walikuwa wakienda kazini kwa kutumia bodaboda wamepigwa risasi na polisi. Wawili hao wanapatiwa matibabu hospitalini, ambapo mmojawapo alipigwa risasi ya mguuni na mwingine alipigwa risasi ya tumboni. Wawili hao wanapatiwa matibabu hospitalini, ambapo mmojawapo alipigwa risasi ya mguuni na mwingine alipigwa risasi ya tumboni, na wametuhumiwa na polisi kwa kukiuka maagizo ya Rais Museveni. Akizungumzia tukio hilo, mmoja wa wahanga amesema hakuangalia taarifa ya habari siku Rais Museveni alipotangaza hatua hizo, hivyo hakujua kama bodaboda zimepigwa marufuku. Ameeleza kuwa wakati wanaelekea kazini walizuiwa na polisi. Walipojaribu kuulizia kosa walilofanya, risasi mbili zilifyatuliwa hewani na baada ya hapo polisi wakaanza kuwapiga risasi. Lakini pia msemaji wa polisi Patrick Onyango amedai wawili hao walipigwa risasi baada ya kujaribu kumshambulia afisa wa polisi. Tutaendelea kukuletea taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi, lakini cha msingi zaidi fanya kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, lakini pia hakikisha una turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.